Yetu ya habari. Serikali imewatahadharisha wamiliki wa vyombo vya habari hapa nchini kuwa makini zaidi na kasi ya maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano duniani ambayo inaweza kuwafanya Watanzania kupoteza utamaduni wao. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Elisante Ole Gabriel ametoa tahadhari hiyo jijini Dar es Salaam katika maadhimisho ya 50 ya siku ya upashanaji habari ya Kanisa la Katoliki duniani, ambapo amesisitiza umuhimu wa kuwa makini na matumizi ya habari. Profesa Elisante Ole Gabriel amebainisha kwamba miaka michache ijayo Afrika itakuwa koloni la kidigitali kutokana na matumizi makubwa ya vifaa vya teknolojia ya habari na mawasiliano inayolazimu kuchunga maudhui yanayokwenda kwenye jamii kupitia vifaa hivyo.
Ni kwamba miaka michache ijayo Afrika itakuwa ni digital colony, na sio zaidi ya miaka 20 kutoka sasa hivi. Digital colony, koloni la kidijitali. Kwa sababu huenda tusipokuwa waangalifu na hizi habari tunazowalisha watoto wetu, itafika mahali watakuwa watumwa wa teknolojia hii, hawataweza kufikiria tena.
Akizungumza katika hafla hiyo, Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC Padre Raymond Issa amewataka waumini wa Kanisa Katoliki hapa nchini kutimiza wajibu wao kwa kutumia vyema vyombo vya habari kutangaza Injili.
Hivi vyombo vya habari ni kama mfereji unaopitisha maji. Unaweza ukapitisha maji masafi na unaweza ukapitisha maji machafu. Kumbe kama sisi hatuhangaiki kupitisha maji masafi, wanaoitumia kupitisha maji masafi machafu hawalali. Usiku na mchana wanahangaika kupitisha maji machafu katika mfereji huu wa mawasiliano. Sisi tungetamani na sisi tukutane huko huko, na sisi tukipitisha maji yaliyo masafi, tukipitisha ujumbe ulio safi, ili jamii iweze kuundwa na kuundika na iweze kunufaika na kile ambacho Mwenyezi Mungu angependa watu wake waweze kukipokea.
Katika maadhimisho hayo, ujumbe wa Papa Francis kuhusu upashanaji habari uliwasilishwa na pia kulikuwa na ibada maalum ya misa takatifu. Siku ya upashanaji habari katika Kanisa Katoliki duniani huadhimishwa kila ifikapo Dominika ya kwanza ya mwezi wa 8. Fred Mwanjala, Dar es Salaam.